Bana, unajua mwelekeo wa mke wa JUX tumeuona muda mrefu sana, kuanzia mwanzoni alipofunga ndoa na JUX pale kuna vitu vingi vimeongelewa. Lakini this time wa Tanzania wanamwambia JUX kuwa makini sana na huyu mwanamke, kuna siku utakuja kuangukia pua. Hilo ndio jambo ambalo Watanzania na wale wote ambao wanamjali JUX wanatamani sana JUX asikilize haya maneno na aweze kuyafanyia kazi, kwa sababu hadi sasa hivi kuna dalili ambazo zimeonekana kuhusiana na huyu mke wa JUX, na watu wengi wanasema huyu mwanamke ni mwanamke wa gharama sana. Unajua kitu ambacho kilimfanya JUX afanye harusi kama sio tatu hata nne, moja kwa moja watu wengi wanasema kwamba mke wa JUX ndiye alikuwa sababu kwamba huku Tanzania harusi zilifanyika kama mbili, lakini pia huko Nigeria wakafanya harusi nyingine na vitu kama hivyo. Yote hayo kwa sababu ni mwanamke ambaye anapenda show off, lakini pia ni mwanamke ambaye anapenda vitu vya gharama sana. Sasa hivi huyu mwanamke yupo nchi za nje na moja kwa moja JUX yupo hapa Tanzania. Sasa kuna video ambayo huyu mwanamke ameshare na sisi siku ya jana, anasema kwamba jana JUX amemruhusu kwenda shopping, akafanya shopping kwenye mall za gharama kabisa huko nje, lakini pia amemwambia achague chochote ambacho anahitaji. Yeyote anaona sifa na anaona ujiko kwamba mume wake amemruhusu kufanya shopping ya vitu vya gharama kabisa. Basi moja kwa moja ameshare na sisi namna ambavyo ameingia kwenye hizo brand kubwa kabisa, kwenye maduka ya brand kubwa kabisa. Kwa mfano hapa kuna Dior na vitu kama hivyo. Imagine ameingia humo ndani kununua kamkoba kadogo tu. Watu wengi wanasema hapa JUX kuna siku tu atakuja kulia. Na moja kwa moja watu wengi wanasema kwamba huyu mwanamke hata kama kwa kuna pesa, pengine inawezekana kwamba amempendea JUX pesa, umaarufu na vitu kama hivyo. Kwa mfano kesho au kesho kutwa JUX akaishiwa vile vitu ambavyo anavyo sasa hivi. Watu wengi wanasema huyu mwanamke hawezi akaendelea kukaa na JUX, anakaa na JUX kwa sababu ya vitu ambavyo JUX anavyo. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana huko mtandaoni. Nikasema hapana, itabidi nilete hapa na tujadiliane kwa pamoja. Kama kweli unahisi mwanamke wa JUX ni mwanamke wa gharama sana, basi tukutane hapo chini, andika comment. Lakini pia kama ungepata nafasi at least dakika 5 tu ya kumshauri JUX, ungemwambia maneno gani? Tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa, nakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.